Sifa zako zote nimekupamba, yaani kama maua uwaridi haya yanavukia. Yule mtoto ameelewa show, yaani ni kama ile nyama teki bado kunyamfuliwa tu hivi, nyamfu nyamfu. Ushindwe wewe, ushindwe wewe, nadhani hautaniangusha. Hata na ile pesa hakuomba yeye, niliiomba mimi ili tu kwa sababu nimpatie Zubeda ampeleke mtoto wako shule.
Ah, karibu.
Asante.
Niambie Swaiba.
Ah, safi tu ndugu yangu, kwema.
Kwema?
Za siku mbili tatu.
Poa.
Samahani kwa kuja bila taarifa, umepokea ugeni bila taarifa yoyote ile.
Bila samahani.
Bwana shemeji, mi hapa nimekuja kwa jambo moja tu. Kwa sababu siku yetu tumekutana pale shule, ulivyokuwa unaongea, ulivyokuwa unanilalamikia masuala ya kwenda kumwombea mtoto shule aendelee kwa sababu kapungukiwa ada.
Ndio.
Kiukweli niliumia sana, niliumia. Kwa hiyo ikabidi nifanye juu chini, nipambane, nitafute kidogo chochote kile ili nikuletee
Jamani, nashukuru sana.
uweze kumwendeleza mtoto na shule. Sio mtoto anasoma shule unakuwa unamuombea ombea, ingali bado tupo hai na tuna nguvu. Kwa hiyo mimi nimekuletea.
Asante sana jamani shemeji. Mungu akuzidishie.
Amina, amina. Na inatosha sana kunishukuru, kwa sababu anayetakiwa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Huyo huyo Mungu akuzidishie, yani maelfu na maelfu, yani ufanikiwe kwenye maisha yako.
Kila jambo linalotokea hapa duniani huwa Mungu anakuwa kalipanga. Sisi tunachofanya tu ni kutii au kutimiza wajibu.
Lazima nikushukuru kwa sababu umenifanyia kitu kikubwa sana kwa mwanangu.
Amina. Nimependa sana. Nataka nikwambie kitu kimoja shemeji. Ndugu yangu Masumbuko alichokufanyia mimi mwenyewe sikupenda. Moyo wangu uliniuma sana. Na ndio maana nikaamua nifanye juu chini kutafutia chochote nikuletee. Kwa nadhani kwamba muombee dua tu, tumuombee dua huko alipo, anavyofanya, anayoyafanya. Mungu amtie wepesi tu, arudi Masumbuko yule, sio huyu Masumbuko ambaye tunamjua sasa hivi. Tumpate Masumbuko ambaye tunamfahamu. Ni kumwomba tu Mungu. Kwa wema ambao nimeamua kufanya au kwa hicho kidogo ambacho nilichokifanya, nilikaa nikafikiria sana kwamba ni kwa nini nisije nikafuta mapengo au nikaziba mapengo ya ndugu yangu. Kwa sababu anakuambia kwamba mtu akigongwa na nyoka, akiguswa na jani hushtuka. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba wote ni wale wale, tuna utofauti. Lakini naamini kwamba ipo siku atakaa sawa, pia atarudi. Mimi nachoona kwamba mimi ningekukimbia mara moja, kwa sababu si unajua kazi zetu sisi, bila kutembea, bila kuzunguka mara huku mara huku mara huku, mkono hauendi kinywani. Kwa acha nikaendelee na shughuli.
Jamani, si tukae hata kidogo tupige stori, nipike.
Usijali shemeji, ipo siku nitakuja nitakaa, utapika, tutakula, tutapiga stori, tutafanya mambo mengi, tutaongea mambo mengi, kwa kuwa na amani.
Kweli?
Hasa kama nimeweza kuja leo, kwa nini nishindwe kuja siku nyingine?
Haya basi sawa.
Okay, bye.
Haya, karibu sana.
Ah, kuwa na siku njema.
Haya, asante.
Ah.
Jamani, Mungu wewe Mungu. Yaani nashukuru sana mwanangu ataendelea kusoma. Nashukuru kwa kweli. Yaani sijui nimlipe nini jamani shemeji yangu huyu. Yaani hata ya kufagia sifagii tena, niende shule sasa hivi.
Kwa sababu maisha unaoishi wewe na maisha ambayo anaishi yeye ni maisha mawili tofauti. Yule mtoto astahili kuishi maisha anayoyaishi. Sijui unanielewa?
Hivi kumbe mwanangu wewe snitch sana eti.
Kwa mimi nimekuwa snitch. Sawa, mimi ni snitch. Tena ni zaidi ya wewe snitch ambaye unamdhani wewe. Lakini snitch wangu mimi una maana. Sijakusnitch kwa sababu yangu, mimi nimekusnitch kwa sababu yako, maisha yako ya kesho. Hivyo unategemea yule mtoto ataacha kuja kukusaidia wewe? Yaani sisi wanaume kuna muda waga tunakuwaga wapumbavu sana. Tunatelekeza mimba, tunaacha wamama wanalea watoto, afu baadaye mtoto akishakuwa ndo tunajifanya eti kumtafuta kwamba eti mimi baba yako. Sasa mimi nilichokifanya ndo unastahili kufanya kama we baba wa yule mtoto.
Sikiliza Wilson. Naomba uondoke.
Masumbuko, sawa, mimi nitaondoka, nitaenda, lakini badilika. Kwamba umetoka Sudan wewe wakishua, wakati juzi nimepigiwa simu wewe ulionekana Kariakoo. Sawa, mimi ngoja nikuache niende, lakini wewe huwezi kuwa kishua. Wewe ulimwengu umekufunza, unabidi ubadilike.
Emtoka bana.
Mimi naenda, na usipobadilika utanitafuta.
Karibu.
Asante sana.
Shikamoo.
Ah, poa kabisa.
Niko poa kabisa.
Mimi napaka pale kwa unakaa zamani pale. Nimekuulizia pale. Wakanielekeza kwamba kuna mtaa fulani hapo mbele mbele kuna nyumba kama ina rangi ya kijivu kijivu.
Kule nilihama, baba nyumba alikuwa ananisumbua sana. Alikuwa anamwagiza mlinzi aje kubeba mayai.
Mayai?
Eh.
Mwenye nyumba anaiba mayai.
Ndio hivyo sasa, alikuwa anamwagiza mlinzi. Kwa hiyo nikaona tu nihame.
Okay, sawa. Ah, Chem. Ah, kitu cha msingi ambacho kimenileta hapa nilikufanya nikutafute ni kuhusiana na wewe na Masumbuko. Binafsi mimi nimekaa, nimetafakari, nimewaza, nimeona haipendezi kabisa mnavyoishi. Hebu fanyeni basi mpango.
Habari ya saizi?
Mume wangu hasikii vizuri, hadi akuangalie mdomoni ndo anakuelewa.
Oh.
Huyu hapa ni babake mdogo na Grace. Yaani ni mdogo wake na Masumbuko, mwanaume niliozaa naye.
Ah, okay, sawa.
Shem. Huyu hapa ni mume wangu
Oh, sawa. Nimefika kumfahamu.
ambaye naishi naye sasa hivi. Ananipenda, anampenda mwanangu na mimi nampenda sana mume wangu. Kiufupi tunapendana.
Eh, bwana, karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Muda wowote jisikie uko huru. We njoo, kwa sababu huyu ni mwanao bado. Ukimisi njoo nyumbani.
Asante.
Na hata wewe kakako akimisi mwanae basi awe huru kufika nyumbani.
Asante sana.
Sasa mimi niko mbele hapa, natangulia.
Sawa. Shem, kwa umetukuta sisi tunatoka.
Bwana, najua nimekukosea sana rafiki yangu, nimekukashifu. Mimi pia nimekuwa ni chanzo cha kupoteza furaha yako. Nimezungumza mambo mengi sana juu yako, najua umeumia sana, lakini leo nimeona nije nikuombe msamaha na kuomba unisamehe sana rafiki yangu. Mimi na mapungufu na nimeona kweli nimekukosea, nakuomba unisamehe rafiki yangu. Samehe kibwana, urafiki wetu uendelee.
Kwa hiyo leo ndo umekuja kujua kwamba ulinikosea.
Hapana, mimi nilikuwa najaribu, nilikuwa najua kwamba nikikwambia vile huenda utakata tamaa na ule binti ili usiweze kuwa unaumia rohoni.
Ushawahi kupenda wewe?
Nilikuwa nakupa moyo tu kuweza kuachana naye yule binti, lakini nikaona kwa sababu ni kweli unampenda kwa dhati, ni kweli unampenda kutoka rohoni, na mimi nikaona nije nikuombe msamaha. Nakuomba sana nisamehe Kibwana.
Nimeshakusamehe. Sina tena kinyongo na wewe.
Na ili nijue kama kweli umenisamehe, ninahitaji leo tutoke twende tukafurahi.
Wewe.
Leo na hela mwanangu, leo na chuma.
Saa ngapi?
Muda huu, muda huu.
Sasa hivi?
Naomba tutoke muda huu hapo tuende tukafurahi, tukaenjoy. Mimi leo na kibunda. Supply! Supply! Bwana, niliamini furaha yako pekee kutoka rohoni ni Mwanne. Hakuna kinywaji, hakuna nyama, hakuna bia inaweza kukupa furaha zaidi ya Mwanne. Hakika leo nimekuletea furaha yako.